Na Eunice. Eunice amesema kwamba aliolewa, if you're joining us, she was abducted and she got married to this thug when she was in class 6. After that, she got a baby after 3 months. Later on, the guy was taken by the police, was in jail for 2 years, and she got married later on. And we are talking about marriage, not anything that has been, either by government or customary, but come we stay and staying together. Sasa ameolewa na mume wa pili, na hapa sasa akapata mtoto wa kwanza, wa pili na watatu
Pili na watatu na wanne. Na wanne.
na wanne. Kwa hivyo ukawa na watoto wanne na huyu mume wa pili. Amazing Grace. Lakini mlikuwa mnasumbuana.
Kwa tunasumbuana.
Aha.
Alikuja akapata kazi Nation, kakuwa hakukumbuka pale penye tumetoka na yeye. Juu nikimpata hakuwa na kitu yoyote.
Yes.
Tulienda tukakomboa nyumba Dandora, tukaanzia chini. Ile blanketi alikuwa amemaliza nayo form 4 ndio tulikuwa tunajifunika. Sasa alikuja akapata job 2004 Nation Center, alikuwa driver. After hapo kwa tu maisha ilikuwa mazuri kwa nyumba. Lakini saa shida kikwazo ilikuwa first born wangu.
Aha, hakuwa anamtaka.
Hakuwa anamtaka mpaka hata wa leo hii.
Kwa hivyo mliwachana naye at some point?
Nilimwachana na yeye juu ya mtoto wangu.
Okay.
Juu mtoto amepitia vitu mingi sana.
Yes.
Juu muda siwezi kuwa tena niko pale na kula matunda mazuri na ule mwenye alinitoa kwa usichana amenipitia kwa shida akule vizuri. Ndio sijakataa naweza lelewa na shosho yake. Lakini ule mtoto amelelewa na shosho yake, nafikanga time anakuwa kichwa ngumu, anakuambia wewe hukunilea. Mimi nimelelewa na shosho yangu, utaniambia nini na maisha ya ghetto?
Wow.
Sasa ikabidi na mimi hupigana maisha yangu juu ya mtoto.
Kwa hivyo baada ya kuachana uliamua sasa kufanya nini?
Sasa baada ya kuachana na yeye nikaamua kwenda town, kwenda kujiuza.
Ulianzia wapi? Ulianzia Nairobi?
Nilianza Nairobi kwa street ya juu,
Street ya juu ni Koinange.
Koinange.
Yes.
Sasa nilikuwa naenda, nilipelekwa na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu siwezi mtaja. Sasa venye alinipeleka akaniambia huwezi lea watoto bila tu hivyo, utaomba mpaka lini?
Aha.
Na moja tunasemanga hii ni ATM. Unaweza enda pale na uscratch itoe pesa.
Mwanaume sasa.
Sisi wanawake tunajua tumebeba ATM.
Ehe.
Kwa hivyo unaweza enda pale na uscratch na itoe do.
Ah. Ala.
Sasa tukaanza kwenda, nikaenda naye town siku ya kwanza. Kafanikiwa, nikapata mtu wa kwanza. Tukamalizana naye. Juu ilikuwa shoti moja ni 1500.
Aka.
Nikapata mwingine tena 1500. Lakini ikifika saa za usubuhi subuhi naweza ongea na mtu inakuwa 1000. Sasa nikaenda siku ya kwanza nikapata hiyo 1000, nikaona sijaweza hii, mimi nimeweza ile ya nyumba.
Yes.
Nimeweza ile maisha ya nyumba. Sasa vile nilipata hiyo 1500, kesho yake ule rafiki yangu akapitia akaniambia, mami, si tuende? Nikamwambia hapana, mimi nimechoka, siwezi enda, wacha niridhike na hii pesa niko nayo. Kesho yake akaniambia utaenda? Nikamwambia sasa nitaenda. Wacha tuende Kiamaiko tukabai booster inatonga muguka, hii muguka si unaijua miraa.
Miraa, yes. Ile matawi yake.
Matawi yake sasa ile.
Aha.
Tukaenda tukanunua miraa. Tukashikisha, ikafika kitu saa 2, tukajipatia shughuli na sisi na vibeti zetu sisi hao town kwa ile kazi Koinange.
Koinange. Aha.
Sasa nikaona badala kuwa nauza mwili, wacha nibadilishe. Kakujanga hii mambo unasikia mchele mchele mchele, watu wengi kwa jua mchele ni nini? Wao bora unasikia mchele unafikiria ni ile mchele unaletewa ukule. Watu nikaona hapana. Rafiki mwingine akaniambia, mami, dawa, pombe, kuna bas umwibie.
Mchele ni kuchukua dawa kuweka kwa pombe, mtu wa chu blackout muibie. Ehe.
Sasa nikaona hiyo sasa ndio inanifaa, niachane na hii ingine. Juu hata ukienda kulala na mtu unakuwa na ile feeling, si kitu sijazoea.
Huku umezoea.
Nimezoea kuwa na mume wangu kwa nyumba.
Yes.
Hii ni mambo gani inafanya? Lakini juu sina, hakuna kitu naweza fanya. Nikaona wacha Hiyo ndio njia mzuri. Kwa sasa hiyo ingine nakuwa nikienda saa zile sina pesa, ama kama sina pesa kwenda kwa club nikae. Juu lazima ukitaka kwenda kuibia mtu lazima ukuwe na pesa kununua pombe.
Aha.
Hata kama ni chupa moja ama chupa mbili. Ndio hata ule mtu akipitia pale anavutika na ule msichana. Sasa nikaenda nikaendelea na hii kazi nyingine, kuwekea watu madawa kwa pombe, kwa chakula, chips kama ni moto namwekea juu na hizo dawa kinalingana, kuna white, kuna blue na kuna red.
Wow.
Sasa hii ya white ndio ya kuwekea kwa chakula. Sasa mara mingi sana nilikuwa na prefer hii ya pombe. Nimalize na shughuli yangu mimi niondoke niende.
Uende.
Sasa nikakuwa nikafanya hiyo kazi.
Hiyo ulifanya kwa muda gani?
Nilifanya kaa kwa mwaka moja.
Okay. Kwa hivyo unaenda kwa bar, kuna jamaa anakuja na kununulia drinks.
2010.
Tueleze instance moja ambayo ikaleta shida kidogo.
Sasa kuna siku nikapata mtu alikuja tu kama nimenunua pombe moja. Ati hiyo siku hata sikuwa na pesa, nitoka kwa nyumba na 300. Nikawatia watoto wangu chakula, sikupika chakula mzuri, pika ugali na sukuma. Kajua hii ni fair, na nikiingia pale nitanunua drink moja 170. Nikakaa pale, nilikuwa na mawazo juu school fees ni mimi, kila kitu ni mimi.
Kila kitu.
Na sasa ilikuwa imefika time ya kulipa nyumba. Nikajiuliza Mungu, huyu mama ikifika tarehe 5 amefika kwa mlango, na sasa hii ni tarehe 4 na sina hata shilingi hata moja, nitajisaidiaje? Nikasema sasa, nikaambia mtoto wangu Mark, jioni ikifika mfunge mlango. Mimi nikatoka nikaenda kabai pombe yangu, nikakaa hapo. Mwanamume mmoja alikuwa ametoka safari, akakuja akaniambia naweza karibia meza yako? Nikamwambia karibu, lakini nikamwambia karibu na fikira zangu ziko mbali. Nikamwambia karibu, akaniambia mbona msichana una mawazo hivyo? Nikamwambia sina mawazo, venye fikira zangu hata haziko karibu na hapa, nafikiria mbali. Unafikiria nini? Nikamwambia mimi niko na watoto, na kama venye nimekaa hapa naona ile kitu nafanya si kitu mzuri, lakini juu sina nitafanya nini? Wacha niwatafutie. Kaniambia kama unaweza pata mtu wa kukuoa unaweza furahia. Nikamwambia nikipata mtu mzuri mwenye atanipenda na apenda watoto wangu nitafurahia sana. Kaniambia usijali. Kaniuliza unakunywa pombe gani? Hakuwa ameona ile pombe mimi nakunywa. Nikamwambia mimi nakunywa Guinness. Guinness ndio pombe yangu. Akaita waiter akamwambia ongezea zingine 4. Kuzidi tunakunywa hapo pombe, nakunywa pombe lakini siko na ile mind zangu ziko mbali.
Mind yako iko mbali.
Kakunywa kakunywa, akaniambia Eunice, sasa imefika time tuende kwa room. Nikamwambia unataka tuende kwa room? Na tujapiga bei, naendaje kwa room? Juu nilikuwa nishaona ile pesa ako nayo, mtu ametoka safari hawezi kosa ma dollars. Ehe, ako na $2 hapo. Ako na nini amechange.
Ulimwekea mchele, yeah.
Nikamwekea mchele hapo. Aliamka akaenda kukojoa, akaniambia wacha kwanza nikakojoe ndio tukuje tuende kwa room. Nikajua basi, wewe sasa umejikaranga na mafuta yako. Akitoka hapo mimi nikachukua nini nikamwekea. Karudi nikamwambia, sweetheart, sikunywe basi kidogo hata pia mimi nimalizie malizie hii tuende.
Ndio tuende.
Tukakuwa na ile moral tukaenda, lakini kwa room ni venye nilifika
Kwa hivyo ya kuchu blackout.
haya kuchu blackout. Mimi nilikuwa nataka tufika kwa stairs, juu unajua ukianza kupanda stairs ndio nguvu zinaanza kuishia. Sasa ya mimi naona tu tunapanda kama kawaida tu. Nikajiuliza kwani mtu amenipatia dawa fake leo? Nikamwambia hapana. Tukafika kwa room akakaa, akaanza kuniangalia, akaniambia Eunice, time ni ya kulala, sitoi nguo. Nikamwambia mimi sitoi nguo. Hatujapiga bei. Wewe unaniambia nitoe nguo kwa nini? Akaniambia hapana, wewe toa nguo. Nikamwambia sitoi, ila kuja kanishika. Nikamwambia usijaribu kunishika, juu mimi nakupiga. Nakupiga. Nikamwambia sitoi. Kang'ang'ana na yeye akaniambia, no msichana unakaa machachari sana wewe. Hata na hii town ulikuja tu juu ya kazi nyingine. Nikamwambia mimi nitakupiga. Nikamsukuma kule, nikajua alikuwa na kifunguo. Kuna watchman hapo chini akakuja, akauliza ni nini? Nikamwambia mtu anataka kuniua. Mtu ana nia mbaya anataka kuniua. Ile biashara imenileta hapa si hiyo. Sio hiyo. Nikamwambia sawa sawa. Akaniambia hebu fungueni mlango. Nikamwambia hebu fungua mlango kwanza. Fungua mlango, watchman akaniambia kwani mko mmesikizana? Nikamwambia mimi hata hatujasikizana kwa bei.
Na ananiambia nitoe nguo. Moja mtu kitakufanyiwa kazi lazima unipatie ndio nikufanyie kazi yako.
Yes.
Hiyo inakuanga tamu hivyo, nipatie ndio nikufanyie kazi yako. Sasa alikuwa anataka kunitumikia kabla hajanipatia haki yangu.
Aya, naona time yetu it's almost over, eh? Kwa hivyo ukafanya hii kazi kwa muda. Kuna wakati ambapo uliona sasa heri maisha yalikulemea.
Niwachane.
Tuambie hiyo instance tu in 1 minute.
Sasa venye maisha ilinilemea, nikakuja nikakaa chini nikasema maisha town imenishinda. Nikakuja nikakaa chini nikajifikiria, nikaona sasa nimekaa mtaa, si venye nilikuwa napata hiyo pesa. Nashinda nimeomba chali akipita ni aje? Si unisaidie hata na mbao. Ni aje nisaidie hata na 50 bob. Nafanya hivyo juu watoto wangu wapate kitu ya kukula. Sasa nikakuwa nafikira mbaya. Nikaenda kwetu, sasa mamangu ananipigia kelele, sikia mtu anakutukana malaya. Na siku nyingine nikajiuliza tu kwa roho, ni mtusi ama nifanye nini huyu mama yangu? Yeye ndiye amenizaa. Na mbona ananiita jina ya malaya? Nikasema hapana, acha nisimtusi. Nikaenda kwangu. Nilikuwa na 50 bob, nikabai githeri ya mtaa ile maragwe moja moja. Nikapika vizuri watoto wangu. Kwanza hiyo siku watoto wangu walikuwa wameshinda njaa. Venye sasa walikuwa wameshinda njaa, nikapika vizuri, nikabuy rat and rat, nikaeka ndani, nikapika chai ya sturungi, tukakula vizuri sana. Kwanza nilikuwa na furaha mpaka mwingine ananiambia, mama, na leo hii chai na hii nini githeri, hii leo githeri ni tamu sana. Kaambia ni githeri sana, ni tamu sana. Hata Peris akachangia, mama githeri ni tamu sana. Mimi sasa nilikuwa na ile nia sitaki kuacha watoto wangu dunia hii. Nilikuwa nataka nikufe nao. Kulingana ile mateso nimepitia, shida. Sasa nikufe na niwache watoto wangu, hapana, nilikuwa nataka nikufe nao. Tukakula, mimi nikaambia, sasa hii time ni time ya kulala, tulaleni. Hivyo tulienda kulala, nilikuwa nimezoea by the way, kama saa zingine nilikuwa na stress, nilikuwa nawagawanisha, nalala katikati, nilikuwa nalala chini, nilikuwa nakanga mattress yangu chini. Sasa wawili naweka huku first born na second born naweka hii side, huyu wa mtoto wangu wa tatu na wa mwisho naweka hii side nyingine, mimi mwenyewe nalala katikati. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, mbona Mungu niletee hii dunia nione hii mashida zote? Kaambia sasa saa hizi nakuja indirect na mzigo zangu. Tukalala. Kwanza siku nilala usingizi mtamu sana, ile sina stress.
Ukijua unaenda
Mimi nikuja sasa, mimi yangu nimemaliza.
umemaliza.
Ai, kashtuka asubuhi.
Morning.
Kwanza kulikuwa na mwangaza moja, nyumba za ghetto unaonanga mwangaza huko. Na mwangaza huko kando kando. Kaona ai, na sasa ni saa ngapi? Kashtuka. Kaita Mark, ndio kitu kwanza mimi nikiamka nimeweza kuita mtoto wangu first born. Mark, Alvin, amkeni. Kaamka. Ai, nikaona ai, na umeamka na kuna kitu nilikuwa nimefanya jana haikufanyika.
Haikutu.
Kaambia sawa, haidhuru. Nikaamka, kaniambia sasa ikafika, nikauliza sasa watoto wangu watakunywa nini jamani? Sasa imefika na hata sina pesa.
Na kwa sababu ya wakati, na ukajaribu tena hiyo attempt mara ya pili.
Tena ya pili kwa maji.
Sasa ukaweka rat and rat kwa maji, lakini hawakufa tena.
Hakukufa tena.
Oh.
Nikajaribu tena ya pili, hasa ni rafiki yangu alikuja sasa, alikuja akaniokoa
Na rafiki yako akakupeleka kanisani.
kanisani.
Kanisani ukapatana na nani?
Pastor Steve, patana Pastor Steve, nikamwangalia ile, ai, hii jamaa huyu, Jamaa huyu nikaa nilikuwa namuonanga pale, lakini mwili yako naye si ile alikuwa naye kitambo.
Ehe. Huyu jamaa alikuwa
Pastor Steve alikuwa na mwili ndogo, alikuwa anapenda kuvaa label, lakini angeweza kuangalia hivi kwa anatembea akiangalia chini.
ndogo. Na alikuwa mwizi, ulijua?
Na alikuwa mwizi.
Yes.
Nikasema, nikauliza beshte yangu Grace, na huyu pastor na si ni mwizi ama bado pia kuna bunduki hapa ndani?
Pastor, ni aje? Yes.
Kaniambia hapana mami, watu change. Watu change. Kaambia sawa sawa. Kwanza kitu ya kwanza ni bibi yake ndiye alinipokea. Alafu nikakaa, kaniambia karibu tutaongea kidogo.
Yes.
Aya, mimi nikakaa nikasikiza maneno ya Mungu, nikakuwa niko ile 50-50. Nikakaa naye chini, akaniongelesha, akaniambia pia yeye alipitia hizo njia. Nikamwambia nakujua.
Aya, shikilia tu kidogo. Pastor Steve yuko pamoja nasi. Pastor, karibu sana.
Yes.
Ataingia na watu wanauliza hii ni mlango inatoka wapi?
Inatoka mbinguni.
Pastor ametoka mbinguni. Karibu sana Pastor. And it's a pleasure to have you.
Pastor, kwa hivyo pastor ndio alikupokea. Na huyu pastor tulikuwa naye siku moja, alikuwa mwizi, alikuwa kauzi mbaya, yeye alikuwa na mamilioni. Pastor, it's a pleasure to have you.
Thank you.
Kwa hivyo pastor wakakuombea ukaokoka na wakakusaidia na chakula, na sasa umeanzisha biashara kidogo kidogo.
Nikaokoka, akanisaidia na chakula. Na biashara kidogo. Sasa venye walinipokea nikakuwa na ile ai, nirudi ama nisirudi.
Aha.
Juu mwanzo nilikuwa na ile uzito. Juu umezoesha kubai watoto, kama mtoto anaona tumezoea kula nyama, hiyo nyama hatuoni, sasa tunakula sukuma.
Yes.
Nikaambia watoto wangu mtavumilia, na juu niko na watoto wa kunyenyekea, hata wapatie ugali na maji watakula. Juu ile shida nimepita nao.
Amen.
Hata sasa nika mimi sasa Mungu akisema ananichukua niwaache duniani, wanajua wenyewe mama yetu
Ametupigania.
ametupigania.
Amen. Na Mungu amekupigania zaidi ya yote.
Amenipigania zaidi ya yote.
Here you are, umeokoka, unapenda Bwana, watoto wako wako sasa shule wanaendelea.
Wako shule, naendelea.
Mungu akubariki sana. And we wish you well katika maisha, na Mungu atakupeleka mbali na watoto wako.
Asante. Asante.
Watakuwa watu wakubwa katika jamii, sio? Pasi, tunashukuru.
Yes. Tunashukuru Mungu.
Unafanya kazi poa sana Korogocho.
Sifa zimrudie Mungu.
Na watu kama kina Eunice, wengine ambao wamekuwa majambazi. Na kanisa yako tuliona siku moja feature kwenye KTN News. Kanisa yako ni Reformed Robbers, Prostitutes na watu kama hao.
That's right.
God bless you.
Amen.
Nataka uangalie tu hiyo kamera pasa, na nataka useme jambo. Kuna kitu pia nafikiri kinakuja kwenye kanisani, then you'll pray for us in a minute.
Yes, Ndiema tunashukuru kwa sababu ya hii kipindi ya Tukuza. Ukweli ni ya kwamba kitabu cha Jeremiah inasema hakuna jambo ambalo ni ngumu ambalo Mungu aliwezi. Na kwa hivyo sisi kama kanisa na kama mimi mchungaji tumekataa tu tujiangalilie mambo when hakuna security, na tumeamua tuhubirie vijana wetu pale nje, tuongeleshe wasichana wetu pale nje, tuonyeshe madhara ambayo inatokana na crime, kwa sababu hapo ndio Mungu ametutoa na kwa hiyo prostitution. Na kwa hivyo mwezi wa 4 tarehe 26 tutakuwa na kitu ambayo itakuwa inaitwa Miss Jesus na Mr. Jesus, where tuna invite vijana ambao wamebadilika na wale bado hawajabadilika, waja waungane na sisi, na katika hiyo event tutaweza kupata nafasi mzuri ya kuwazungumzia ili waweze kubadilika, na kama vile mami amesema, pamoja na wasichana wengi pale kanisani ambao wamebadilika watakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza. Kwa hivyo tuna invite any lady ambaye ako kwa prostitution, kijana yoyote ambaye ako kwa crime, kwa dhambi, akuje aone vijana wanaweza badilika, akuje aone wasichana wanaweza badilika na asiweze kukufia pale kwa crime.
Amen.
Kwa hivyo itakuwa mwezi wa 4 tarehe 26, itakuwa kwa kiwanja ambayo inaitwa Riverside Ground. Si kiwanja inajulikana sana, tuna need kupea watu wengine direction, na wale ambao wangehitaji kukuja, tunaweza wapatia namba ya simu ili wakipiga hiyo namba wanaweza patiwa direction ya vile wanaweza kuja, na hiyo namba ni 024 57 37 37,
Yes. Okay. Rudia tu.
024 57 37 37. Na ndiema watu wanabadilika, haijalishi vile kuko, lakini watu wanabadilika, na tunashukuru Mungu.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Thank you very much, Pastor. God bless you. Sekundi 30 tu ombi la mwisho.
Amen. Wacha tuombe kwa sababu ya security katika taifa letu la Kenya. Kama vile tumesema, hakuna jambo ngumu ambalo Mungu asiloliweza. Baba, katika jina la Yesu tunakabidhi taifa hili mikononi mwako. Baba Mungu, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye Bwana unapea ulinzi watu wako. Maandiko yanasema ya kwamba tukilinda mji na wewe haulindi, tunafanya kazi ya bure. Tukichunga nyumba na wewe hauichungi, tunafanya kazi ya bure. Na kwa hivyo Baba, tunachukua nafasi hii kuomba utulindie taifa letu Bwana, ulinde border zetu, ulinde kaunti zetu na ulinde maisha ya Wakenya. Baba Mungu, tunakatana na crime katika taifa letu la Kenya. Tunaomba Baba, badilisha watoto wetu, watoe katika street za Nairobi za uwizi, watoe katika street zote za taifa letu la Kenya za prostitution, na wacha Bwana kukawe na wokovu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Baba, ninafunika taifa hili na damu ya Yesu, na natangaza taifa hili ni springboard ya revival, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini imetendeka.
Amen and amen.
Amen and amen.
Mungu akubariki sana Eunice, salimia watoi Pasi, God bless you so much.
Hallelujah. Be blessed too.
Amen.
Amen.